Hey, what's up guys? Welcome to the show, manze. It is what it is. It's your boy Vibes with Craig, manze. As usual, manze, lazima tupull up hapa tufanye kitu inaitwa reaction, manze. And today we're going to talk about cheating, and I think it's a 8 minutes or 10 minutes video. I don't know how long I'll talk, but I have some few clips that I want us to react upon. So as usual, tunajua venye chali anakuwaga mse, machali wengi, tuseme tu a normal average man ama any average man, any strong man, any extraordinary man, wapenda kuosha vyombo, kuosha vitu kama nguo na kupanguza. This is one of the things machali wapendi. So that's where we get trapped, and most of the guys wanapatikananga kwa hii trap sana. And I have friends that they are still in this trap, na naangalianga na nashindwa tunaanzia wapi. So a chick comes to your crib and maybe it was a one night stand, and this is how they stamp their authority. If they realize they have a guy they really want, they have to try and stamp an authority. And this is how they stamp an authority.
This world is not my home. I'm just passing through. The Lord's woman's zone. The heaven open me. The heaven like me. And here is open door. And I can.
I don't know why they like doing that. No, they like wearing short things wakipanguza. I don't really know why they do that kwa balcony, but my speculation ni kustamp authority to prove that she is the house owner. It's not easy kutoa dem kwa keja yake. It's not easy. Venye unajua watu wadhani ni rahisi. Any lady mwenye ameestablish a home and iko na kids, iko na, she knows this hii ndio home yake, like ametoka kwao akaamua kuja kuishi hapo. It's not easy to remove them. It's not easy to remove a chick mwenye amesha establish this is my home. And that's a familiar thing that you nataka nikuambie. Juu si tunaitwanga dogs, men are dogs, but unajua dogs na protecting their own territory as much as kudinyana, venye wanasemanga zinadinyana kila saa. Dogs na protecting territory zao, and that's what I've seen in women. So they're also dogs. So kabla tuendelee, if they are dogs, they are also empaths. Hebu sikia udem venye ni empath, aliona chali yake akicheat in the future, ndo anda akaamua kucheat. Sasa alienda alivaa tu goggles ama alivaa nini, ama she just went to the future and found her boyfriend cheating, and she decided to cheat earlier before it happens, ndio wakuwe equal. Sikia ujinga.
Is this? Who is this?
You were gonna cheat on me soon.
What?
I know because I'm an empath.
I was not gonna
By the way, to put this story straight, do you know what an empath is? An empath is a person who mwenye anatumia his mind to control, to generate brainwaves, then zinaweza mold anything. Like anaweza tumia tu akili kukunja chuma, anaweza tumia akili kusongesha kitu, anaweza tumia akili hata ku get into your mind, because he can control anything with his mind. So this chick, she's an empath. Tusikia tu history.
cheat on you. What are you talking about?
I had to cheat on you because you were literally gonna cheat on me.
Sorry. Go, go, get out. Get out.
Close the door. Shut the door.
Go, get out. I wasn't gonna cheat on you.
Shut it.
What are you talking about?
And now you don't believe me. So I don't trust you. And now I'm hurt and
One thing about women is that hawapendangi kusema pole. I think for the ones I've known, some few, hawapendi kusema pole. Na kusema pole inakuanga ni kitu itawawasha. I don't really know why. So this chick amepatikana kipa, like there's always an excuse. There's always an excuse and another excuse and another excuse. Haujaipata like a genuine chick anasema like kunao like sorry, but kitambo aseme sorry, like umeshamfukuza, it's kitu imepigana, like umerushiana. It's another, like hawapendi kuambiwa, yani kushikwa. So ndio hiyo ameshikwa playing a victim, and they're the one who's doing the bad things.
confused.
So just leave!
What? What the? What?
So I always tell you guys that it's good to choose a good woman that you understand. Ndio, both of them are mostly wanakuanga the same, but try and choose ule mwenye uta at least uta, eh? Ule mwenye unaweza ishi na yeye. Like there's a difference between just choosing a hot chick and a chick mwenye anakuheshimu na mnaweza ishi na yeye. Most of them, they have the same attributes, but kuna wale wana exceed kama huyu, like yeye ni empath aje, eh? Na mimi nikiwa OG sana nikushike, this is what I'll do to you.
Babe, pick up the... Babe, please, babe, please. I will cook for you. I will clean for you. I'll do all your laundry, babe, please. Please. I want you to...
So one of the things zenye mademu wakienda kucheat wanasahau is that you are in a very different area than the man. Macheki, chali akicheat, maybe, let me just be real, this is how the life is. I didn't create the games, we just play the games. Sitetei machali pia si poa kucheat kama unajua, like you unajua, I'm not giving any advice ya kucheat. Ukitaka kucheat ni shauri yako, but for a man it's different and for a lady it's different. I think a lady anakujanga na like she's the one like being used more. Cheki juu utaiona chali anachapa, like chali amelala na machali madem ka hata 600 na amechapa, ati amechapa, like amechapa juu amelala na madem. But it's different for a dame. Dem anachapa zaidi the more analala na machali. So I think it's a spiritual thing, I don't know why. And mi nikipata kwanza umecheat, that's what I'll do to you. I just tell you go home, close the door, lock your number, make sure there's no contact, make sure I cannot do anything with you. Kesho asubuhi start looking for a way to kuhama and start a new life, because we hakunanga part 2, hakunanga part 2. What kuna msanii aliniambia hakuna part 2 in life. So you find some shit like this na in an humiliating way. In an humiliating way. Then I give you the humiliating getaway.
Again, babe, please, babe, please.
Call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach.
So most of them don't go. They end up doing this. Wanapasua madirisha. Wengine wanachoma, hata mtu anaweza ngoa ufa, msee anaweza kata hata kitanda, mwingine anaweza hata mwasha mattress, msee anaweza hata make sure amewasha hata jiko imejaa moshi. I've seen many, many, many toxic women after hao ndo wameshikwa wakicheat, they end up doing those things. And I nataka kucondemn kwanza sana sana government, because this is one of the most bullshit shit. Dem akifanya hivyo, oh, she's a weaker species, oh, sijui nini, you are the nini, yeah. The way they'll handle a woman's trial is different from the way they'll handle a man's trial. Because if a woman na mna share naye keja finds you cheating, na hiyo keja mnalipa half half, ukitupwa nje you'll be forced to pay child support, you'll be forced to do vitu mingi sana zenye hata unashindwa, like, how did I get into this trap? So this is one of the things they do if they are on the wrong. Hebu cheki. Check it. A very wise woman, wale wa enzi za kina mama zetu, what will they do in this kind of situation? What will they do in this kind of situation? Ameshikwa akicheat. What should a normal, caring, hardworking woman, wherever you want to put it, but how do they handle this situation? First of all, you just go. I'm sure you have friends. I'm sure you have a family. If you don't, then you're the most toxic person I've ever seen. Go to your friends. Look for a way to go and come and say sorry to your husband. Maybe Men tunasameananga. By the way, mwanaume akisamea yeye anasahau mbaya sana. Mi I have a wife and kuna vitu mingi amenikosea na namsameanga tu. Na hata sikumbukangi zingine. But I'm very sure yeye atakumbuka into the detail mpaka ile nguo nilikuwa nimevaa hiyo siku, mpaka nilikuwa nimeangalia wapi, mpaka njumu. That's how they are. And that's how they are. So you have to choose at least ule mwenye atakufanyia ujinga kama hizi. Even the own husband anamuuliza, what the are you doing? What?
You're not coming in here without the police, that's what I tell you.
This is my house.
You're not coming in without...
This is my house. Yeah, it was your house until you decided to do some shady shit and embarrass me.
You gonna cut me all up that glass?
This is my house, buddy.
Yeah, you're not coming in here without the police, dude. I'm telling you now.
Eric, this is my house.
I don't care. You're not coming in here without the police. Bring them here with you.
Move.
I'm not moving.
Okay.
You keep hurting me.
Love, this is the kind of chick mwenye unaweza pata tu ni wale wenye watambui. Like those chicks wenye kama ni mnapigana dem na chali, wanaweza chukua hata chuma, hata mawe wakuchape nayo. Like they express themselves through throwing stuffs like mtungi, throwing stuffs like masufuria. Hata saa zingine wanarushiwa kisu. I've seen a video of a chick mwenye alikuwa anakuja na kisu, like literally anataka kudunga msee. I've seen a video like that. Na iko tu, if you look for that such of videos iko. Dem anajaribu kudunga na kisu hivi chali, na chali ameshika hivi pillow, ana dodge. Like na chali ana, like if the man really hits that chick really hard, itakuwa assault. I think we should start looking at a way of kuweka hizi laws ziweze kufavor everyone. Because who dem anani attack na kisu? Should I let her stab me or should I just hit her one na niende jela? Which road will you take? And that's probably the feminist women wanakujanga kwa mtandao, wanaanza ku create narratives, wanaharibu those good women. Wacheki? They create narratives that don't really make sense. I know a feminist when I see one. I know a feminist when I see one. Utasikia tu hiyo vibe yake, yani udem, she's a feminist. Yani tu venye hata nabonga venye this is a true feminist. But kuna tu wengine tunakuwa tuchiwawa tu tunapiga kelele. Being feminist is another thing manze, but being stupid because will break your heart, it's another thing. Una break your heart, you move to the next. Hivyo tu. You decide to stay alone, that's your own choice, but nothing comes good forever. Acheki. Hebu cheki udem venye anawaambia.
Toxic femininity, okay? Toxic femininity, like literally. Half of the people, of the women who are calling themselves feminists are not really feminists. These are wounded women, people who've been wounded so badly by men that now they hate all sorts of men. And now they are parading and talking about the fact that they are feminists.
Umesikia? These are other women who are wounded by other men. Now they have decided to be feminists because they were wounded by other men. They go around doing bullshits, acting like they are feminists, but it's not what they want. Mi ukikuja uniambie mi ni mchawi, I understand maybe hiyo uchawi ni kitu wewe ulitaka. Unacheki, you had many chances to decide that hutaki uchawi, lakini ukaende uchawi. It's the same thing like msee kusema mi ni gay. Like you had many chances to kukataa ujinga ya ugay, but you still ulikubali because it's a choice. Don't come and tell me that when ni feminist just because umecheki msee amesema it's best to be feminist because mi niliachwa.
Okay?
Toxic.
So I got this idea from one of the posts I did. Was it last week? I did a post about men need to go and get DNA tests for
It's good to get DNA test. It's not like ati like I have to trust you. Like sometimes it's good to even trust the papers. Nacheki, the DNA papers. It's good to trust the law itself. It's good to follow up on what really una invest on, because once umeamua kuzaa, mtoto ameamua kuzaliwa kwa boma, that's ni investment. You're investing on that child to at least replace you someday ukienda. You want to install some good values or bad values to that child. It depends on unamleaje.
But you want to install something in that child, so it's an investment. So you have to just keep track of your investment. And pale kwa daktari mwambie ni aje, I want to know if this hii nini nduthi nimebuy ni yangu, cause kuna vile nduthi nashuku tabia zake si ile nilinunua niki. Like, you have to check everything. It's good to check. So any chick mwenye ana oppose her husband kwenda kuconfirm a DNA test in hao tu wawili, si lazima watoto wako involved. Hao tu wawili mnaenda tu pale mnachukua samples and you go. Ama unapea tu chali unaambia wewe enda confirm yourself, usikuwe involved. Maybe unaweza alter. If you refuse to give those consent, then it becomes a very curious thing. Nacheki. So I accept everything that this chick says. Everything has to be followed by the book. Because nowadays machicks nasikiaga wanaekaga sijui sulfite, sijui, do you know kibiriti ile nini ya mbele ukieka kwa pongi alafu you go and cheat, the child won't look like the father, will look more like the mother. That's one thing unasikia ukora zenye nasikia huko nje. Na hakuna haja tuongee ujinga juu ukipata tu dem kama hutu ndo tunakuanga tu dem wenye tuna ujinga. Sikia.
So guys, as a lady, ushaimark mwanaume ukasema ule hata ikuwe nini lazima nitamuonja.
Huyo sasa ndo bibi wewe umechagua. Sikia venye anabonga. Like literally sikia tu.
So guys, as a lady, ushaimark mwanaume ukasema ule hata ikuwe nini lazima nitamuonja.
Unamuonjaje? Una mark tu watu ukionja, utaonja wangapi? Like lazima uonje kila msee. Wewe una mark tu mwanaume yote anapita unamuonja. Alafu you go and take this trash and put it in your house. Useme niko na bibi. Unaendanga job unapiga, maybe hata job yako ni ya masansi, unaenda unapiga na huko na maandamano. Maybe hata we ni goon. Tuseme we ni goon. Umeenda job alafu unarudi. Like a man deserves a very good wife. Si the wife anaonjaonja. Unaonjaonja wase wa chapo, unaonjaonja wase wa nduthi, unaonjaonja kila mtu. Like unaona tu msee mwenye amekubamba unaonja. Utaonja mpaka siku gani?
Yaani hata ikuwe nini, naongelea wanawake, siongelei wanaume.
So hivyo ndo mko.
Ushaiangalia mwanaume hivi ukasema huyu nimemmark walai, siwezi kosa kumuonja juu venye anakaa like yo. Na ni nini ilikuhappenia later? Story time.
Sasa sitaki kusikia story. Hiyo tu, hiyo story venye imeanza na venye itaisha ni bullshit. That's why I really, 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 really side with this guy. Sikia.
Tafuta pesa, mademu watakuja wenyewe. Waje wafanye nini? Mbona wakati kwa sina pesa walikuwa hawaji? Kwanza mademu wenyewe wanakuja kwa nani?
Kumanina.
Ati tafuta pesa, mademu watakuja wenyewe. Eh? Wanakuja kudo what? Ati because I got money and boutiques, boutiques.
He's right. In some point, most men wanatafuta do ndio mademu wakam. Hii si kitu nafaa. Like, you just do your thing. Choose what you want and stick to what you want. Usiende uambiwe ati pesa ndio inaleta mademu. Trust me, hata I say most of the guys make sure they are guys with money na wameshindwa ku just make the relationship last. Nacheki, it's not all about money. Money ndio, it's a sustainable thing in the relationship, but it's not like money ndio kila kitu. So wewe ukiniambia ati tafuta do ndio ati mademu akuje, mi nani amekuambia mi nataka mademu? Mademu, like si kila mtu anataka mademu juu ya pesa. I know pesa ni kila kitu, but si kila kitu pande ya relationship. I've seen guys who are rich now they don't even get along because once huyo dem ashazoea hiyo pesa yako, hakuna kitu kingine utamfurahisha nayo. Akishazoea, okay, umeoa dem juu ya do, uko na do, amekam, ashaanza kuaccess hiyo do, obvious dem anakuwaga msharp, atajua huyu jamaa mashimo zake za kutafuta do. What I need to know ni after huyu dem amekuwa used kwa hiyo pesa, what else do you have to offer? That's one thing you have to ask yourself. And it is your boy Vibes with Craig manze, kama kawaida manze, mimi nimekuja tu kureact hiyo story manze, iko imenibamba kucheki wasee wakicheat na wakikataa kukubali. Na si machali tunakuanga victims wa vitu mingi sana. Boy child anakuanga amewekwa vibaya sana juu watu hunyamaza. But ni poa tubonge na to create some links za kubonga kwa sababu boy child wanafinyiliwa huko nje kiplani.
Ndio tunajua we have douchebags, machali ma douchebags huku wenyewe wanafanyanga ufala, rapists. We have a percentage of douchebags, and also women have a much very high percent of bitches. Was Mr. Kudanganya, mabitch wamejaa huku wengi kushinda the real men wako wengi. I see men really working hard every day. Wengi wao, wachache ndo wanalala, but wengine wamekuwa magay. So out of 10, men tuko na 4, madem wako na 6. So imagine ratio ya madem to chali ni 6 to 4. Just because si tunaenda wars, we do heavier jobs, we really do the hard jobs zenye zinatumaliza nguvu, and we really have too much kwa kichwa yetu yenye tunabeba, yenye tuna like, we have responsibilities more than women. I know women wako na responsibility pale ya kulea watoi, vitu kaa hizo, ku understand creating a family. Hata akienda job, it's a soft job. Nacheki, most of them wana contribute in a soft way. Most of them wana contribute in a soft way. You'll never see a chick kwa mjengo, like one hata 70 chicks kwa mjengo ama huwezi. They do soft jobs. But the man lazima hata utapata hard, how hard ana work, it's very different from when utaangalia mademu wana work. That's why wanataka pay rise, but they cannot do everything that a man can do. So we are very few for many reasons. That's why chali akizaliwa inakuwaga furaha kwa boma, watu wanarukaruka. Watu wanasema, "Hey, there's another one," because it's not easy to get another one. Panda matatu uone. Just count how many men are in that matatu. Go to a congregation. Kwanza wale hata concert. Hao tu wenye wako mbele tu wenye wanapiga kelele hapo wakiimba, wakisema, "Hey, BN, BN, BN," wakimrushia mathong. Ni madem. Very concerts zinajanga madem, churches zinajanga wamama. Like there are many than us. But see, that is this your boy Vibes with Craig. Tell me in the comment section what you think about these women and what do you think we should do as men. Yeah? Na usisahau kulike, because I've realized people are just watching too and they're not liking. I want to say this because if you are supporting my content, just please like the video. It will really help me. Like juzi nimechikiwa wasee wawili walikuwa wamesubscribe, then wakan subscribe. Like there's literally that hate. Like you don't want to see a fellow guy ku nini. Literally, like you don't want me to kuomoka, like itakuuma sana, utapata fuel ukipiga like. But it is what it is. Where I'm moving, utaamua. Mi niko hapa tu kupatia content. I'll do this until I get the right people in this community. And it's your boy Vibes with Craig, and whoa, peace out.